Hakuna haja mbunge akulipe huku kuja upige mbunge mwingine kwa constituency yake. Unaona? Ule mtu anakutumia haja kulipa, unakuja unaleta vita kwa vijana wenyewe. Saa hii wewe ongea mambo ya vijana, hii mambo ya kuendosiana, niliona wengine wenzetu wetu wengine walienda huko Mathare kuenda kuendosiana huko eti baba amewatuma. Baba si wazimu. Na kama hao vijana wengine ambao wanasema sijui wako wapi, kama uko kwa broad base, kwa broad base. Kama uko kwa broad base usikuwe 50-50. Hii life unakuwa either wewe ni mbaya ama wewe ni mzuri. So
Zote.
mimi naambia wenzangu wawache kukuja pande hii unasema huko broad base. Sasa hiyo pesa umebeba kwa mfuko ukienda huko ni ya pesa ya broad base. So wacha kutumia watu, kutumia ni vijana vibaya eti wako support tu deni. My friend, tuinue vijana wenzetu na tusimame na hao, si ndio?
Asanteni sana. Na mimi kama kiongozi ya vijana katika chama cha ODM Embakasi West nimekaribisha sana Gaucho Ghetto President. Si wote tunajua Gaucho, tumpigie makofi kwa kututembelea. Ghetto President, kabla niseme kitu yoyote, mi nasema karibu sana Embakasi West, hapa ni umoja tu. Before niongee, naona viongozi hapa. I would just like to introduce them. Na kuanzia hapa, huyu ndio youth leader wangu wa Umoja Tu, naitwa Zack. Huyu ni chairlady Umoja One. Huyu ni youth leader Kariobangi South, kwa sababu tuko Embakasi West. Sasa huyu ni wa Kariobangi South, na tuko na Fabo, kiongozi wa Mathare,
Fabo kutoka Fabo.
unamjua?
Woza. Woza.
Tuko na Moli hapa wa mama warembo wetu wa Umoja Tu. Tuko na Matube Duncan Ruaraka Finest, unamjua? Tuko na Nyati Kibra.
Andole wi.
Tuko na youth leader Umoja Tu, mrembo wetu pia anaitwa Velma, na tuko na chairman Umoja One.
Wanajua. Zote.
Tuko na Edu youth leader Ruaraka Atondi ako area, na tuko na Makelele Kibra One. Na huyu gaidi si anajulikana.
Tuko mbele.
Tuko na Jos Commander TikToker.
Komanda.
Haya, sasa tunasema hivi, mimi nataka kusema hivi, kazi yenye Gaucho Ghetto President anafanya kwa baba yetu Raila Amolo Odinga na serikali yetu ya broad based government iko sawa, na sisi kama vijana tuko nyuma yako Gaucho, na si eti kazi inaisha hapa. Tunajua uko na vision na mission, na pale mbele tunaenda na wewe, na ukisema ni hapa ni ha.
Kweli.
Vijana we, vijana we, Gaucho akisema left, left, akisema right, right. Na si unaona Gaucho ni mtu hivi hivi tu, lakini ameng'ang'ana. Si pale mbele tumweke kwa kiti, aende bunge, aende senate, bali atasema ndio tutaanguka naye. Kweli si kweli? Sina mingi ya kusema, yeye ndiye atatuongelesha siku ya leo.
Okay. Okay. Vijana muko? Kwa wale wanijui, mimi naitwa Calvins, ile najulikana sana ni Gaucho. Kitu ya kwanza kabla niende mambo mingi, Makelele aliniambia nilikuwa ni meet na vijana wengine huko chini Kibra, na nikawaambia wakuje huku ili pia nimekaa sana kukuja upande hii ya Umoja kuongea na vijana huku.
Andole wi. Andole wi.
Kitu ya kwanza vijana, mimi naomba nyinyi tuungane tukue kitu kimoja, kwa sababu iko watu wamechukua advantage na sisi, especially sisi vijana ambao wanatoka slum, ambao tunakula kibahati na tunalala late. Sura yetu na ID inasema vitu tofauti. ID inasema wewe ni kijana, lakini sura inasema wewe ni mzee, kwa sababu unakula kibahati. Unaona? So Si ndio? So watu wanatu nini, wanatu mistake. Hata mapolisi wakitukuta kwa njia, anaona anakujaji na sura, ajui umekasirika kwa sababu ile situation ambayo tupo ndani. Iko wakati Tupac aliulizwa na wazungu wengine na media fulani, kwa nini blacks mnakuanga rough sana kwa watu white? Alisema ya kwamba lazima tu sura yetu lazima iharibike na lazima tuharibike ndio hao watu watuogope, ndio tusurvive kwa hii society, kwa sababu ukiona sura yako ni soft utadungwa na kila mtu. So ghetto lazima tu kila mtu sura yake, hata kama ni ngumu ugwarushe na nini, ndio kila mtu ajue umekasirika.
Zote sura mbaya.
Juu ukikaa na sura mzuri, ukikaa na sura mzuri utapata tu, utafika mahali mtu anakuambia weka hiyo simu na usiangalie nyuma, unaona. Lakini akijua sura imekasirika, ajui wewe mwenyewe zingine wakakuwa mjinga kuliko yeye. Anaweza kuwa Pablo na kumbe yeye ni El Chapo. So mimi vijana wenzangu, mimi nawaheshimu sana. Si eti mimi maliniko ama kukaa na zingine na baba Raila Odinga eti mimi ni special kuliko nyinyi, ama iko vitu zingine mimi sijaifanya, iko vitu zingine mimi pia nimefanya zaidi. Na mimi wale watu wajui kwa nini mimi na support Raila, kwa sababu ya msichana wake Rosemary ule aligonjeka. Huyo ndiye alifanya nikatoka kwa slamu ya Mukuru. Kama mimi pia nilikuwa natembea na hii mambo ingine ambayo hata juzi nilienda matanga ya mama best yangu marehemu, alikuwa anaitwa Kamau, jina ilikuwa inajulikana sana Devo, alipigwa 2014 mwezi wa pili huko. Nikabaki anipeleke Bible school juu aliambiwa huyu kijana hawezi kaa. Kama angekuwa huyo msichana, mimi ningeshapandiwa miwa juu kitambo. So mimi sijai kaa chini nikaogopa kijana mwenzangu juu ameweka silver, amekasirika sura. Najua kwa nini hao watu lazima wakuwe hivi, kwa sababu Muislam iko mtu anakaa kutoka asubuhi mpaka jioni hajapata hata bao ya kwenda choo, na si eti atafuti, na si eti atafuti, unaona, na si eti atafuti, unaona.
Tupo mbele. Tupo mbele.
So mimi naambia vijana wenzangu, crime hailipi, tunaifanya tu juu society inabaki tuifanye, lakini sasa hii system imechange. Ukiangalia ile system yetu, ulikuwa unatoka na kitu hapa kutoka hapa mpaka Mukuru kama imeweka tu kwa kiuno, lakini saa hii ukikaa nao wiki moja unafaa branch kwa mosque kama church uombe Mungu, kwa sababu ni noma. Hao watu wali invest kwa intelligence kuliko kutafutia vijana kazi. Wali invest kwa NIS na intelligence. Usai ukienda mali vijana watu pikipiki ziko tano, ujue hapo NIS uko moja. Ukiona fundi ya kiatu mmoja hapo ni NIS. Ukiingia kwa club ule dem anakuuzia, si wote ni mawaiters. Iko ule anajifanya waiter hapo ni NIS. Ukienda mali mademu anatumia, mimi sitangi dem malaya, nasemanga ule dem anatumia Naivas yake kutoka kwa hii shida. Ukiona mali wanatumia mimi siwezi. Vijana muko, vijana muko. Unajua kwa nini nasema wanatumia Naivas yao? Hata Mungu aliuliza Moses, uko na nini kwa mkono yako ndio uchape nayo maji uvu? Akasema niko na mkwa. Sasa pia hao mademu wetu pia wanatumia ile mkwaju wako nao wavuke nayo mu, si ndio? Sasa ufai kumtusi na ufai kumjaji, unaona? So mimi naomba nyinyi vijana wenzetu ya kwamba tushikane ili hao watu watufanyie kitu. Huwezi kuwa watu watutumie tu wakati wa siasa tunapigana sisi wenyewe. Unanichukia mimi nakuchukia. Unakuja mtu anatoka na V8 amechukua ngiri 10 ama ngiri mbao ama ngiri 10 ya sososo, anapea kijana mmoja akikimbia akitoka na gari. Huyu kijana nafikiri amepewa bundle mingi, kumbe ni so ya ngiri 10. Wewe unapiga mwenzako mpaka unamnyang'anya tena simu yake, na ni comrade mwenzako. Unaona, hao watu lazima tuchanuke ili 2027 God willing tupate vijana pia sura mbaya wakuwe MCA na MPs. Ule anaelewa shida zetu. Unaona, si eti mimi na support hii government kwa sababu naipenda sana, lakini na support ili hao watu watufanyie kitu. Na mimi nasema hapa tuna support hiyo broad based juu baba alituambia tuisupport, but vile wanafanyia vijana juzi niliona wakienda huko Murang'a, wakaenda Kisumu, wakaenda sijui Homa Bay, wakibaia vijana pikipiki, wanaweka 10 million kwa kaunti zao, wanawapea sijui nini, wasichana wetu wanainua.
Tunataka hapa Nairobi ndio inakuanga battlefield, na hapa ndio inakuanga ngumu, hapa ndio unalipa manyumba. Watufanyie kitu hapa, waite mkutano, vijana wapewe. Iwezi kuwa vijana wengi au hizi mapikipiki zenyu mingi ni loan. Unaona, inabaki vijana wengi sana wanatumia hii pikipiki, lakini usiku bado wanafanya nayo ile nini ya kukimbia ili wapate vitu watalipa loan. Unaona, mimi kama ghetto president nimechoka kusikia kijana mwenzangu ako City Mochari, nimechoka kusikia kijana mwenzangu alishikwa, nimesikia kusikia kijana mwenzangu pikipiki yake alichomwa. Lazima hii government wa make sure wameempower vijana wetu, ndio tuongee nao huko mbele. Juu wasipofanya hivyo, then huko mbele tutaongea na hao lugha ingine, si ndio? Mimi naomba nyinyi vijana wenzangu, ukiniona usione kama mtiaji wako. Unaona, usione ni kama mimi sijai kuwa huko na sikuelewi. That's why mimi sijaogopa kijana yote eti uko nini nini. Nataka tuelewane. Hawa watu wametutumia sana. Mimi nakwambia ukweli, mimi mtu nitamwanga ni Raila peke yangu. Hao wabunge wote hakuna mtu ananipigia simu nifanyie kitu fulani. Huwezi. Huwezi. Eti enda, eti mtu anakupea pesa ndio upige kijana mwenzako na ako na mtoto wake, anakupea ngiri 10 ama ngiri 30 hiyo siku umepiga huo kijana. After hapo hutaishika simu yake. Ujue politician akikutuma uende uwe mtu, hiyo secret ikitaka kutoka, wewe ni kwanza kukueliminate, kukutoa kwa scene. Na atatumia sasa makarao kukuona unawekewa chuma hapo. Iko chuma mingi sana vijana walipigwa nayo. Anaweka hapo anasema hii chuma ilipiga watu wengine, historia yako imei. Na juu ile sasa tunaishi wa mama yetu kwa anasema huyu kijana alikuwa anavanga silver, sijai muamini. Story yako imeisha. Saa hii nikikuja nilikuwa naangalia Facebook naona mbunge fulani na trend sijui amepatikana mahali Wajuja sio ametekewa. Juzi kabla wantrendishe hao huo mbunge, kwa nini watu waambie wale waliua ule kijana alikuwa na dance kwa ile club? Kwa nini wasitrendishe hiyo story pia? Tunataka sisi kama wanageto, sisi kama wanageto tunataka justice kwa ule kijana aliuliwa kwa ile club ya VIP. Waje trendisha ule story, tujawahi tuona kama Citizen 9 TV na hizi mamedia wakaenda huko, tuambie huyu kijana ule mbonsa alimuoa, walimuoa aje na huo manager wa club amepelekwa wapi? Hiyo watrendishi. Wale wanatrendisha mtu ameanguka na suti kando ya barabara, tujui kama amepewa mchele na wasichana wetu ambao walikuwa wanataka kufanyia madharau wakampangia kazi, ndio wanatutrendishia kwamba alitekwa. Tunataka justice kwa ule kijana ambaye aliuliwa 17 years, kijana alikuwa anaenda reggae. Tunataka huo blue jacket, tunataka justice yake, si ndio? So mimi naomba nyinyi vijana wenzangu, naomba vijana wenzangu, nawaomba na unyenyekevu, mimi nawaomba na unyenyekevu, please tusikubali sana kwenda kwa njia ya crime, hailipi bro. Hao watu wamekasirika, hao watu after tunawapigia kura wanasema, ukiangalia kampeni zao hawaongeangi story ya wamama sana, wanaongea story ya vijana.
Vijana.
Wakienda sana waongeangi story ya wazee juu wako kwa hiyo category. Sasa waongei mambo yao, wanakujanga tu, hii siku ni siku ya vijana na siku ya wamama. Tukiwapigia tu kura hivi wakiingia, kitu wanapiga oda ni ya risasi. Sasa sisi tupelekwa wapi? Nyumba yetu ni City Mocha, ingine ni Ndaswe. My friend, lazima tuchanuke na tukue, hata kama wewe ni kabila gani. Wakati Uhuru alikuwa president, wewe pia ukupata kazi. Wakati mimi pia Joda alikuwa MP, hakuna kazi yangu yote alikuwa polisi. So mimi nasema ya kwamba kama Ruto government inaweza fanya wewe kijana utoke ghetto upate kazi, then ni sawa. Na kama ama namna gani? Ni sawa. Lakini kama ni kitendawili na nini na nini, hii hatuwezi kubali. So mimi nimekuja niongee na nyinyi kama vijana wenzangu. Juu mimi huwa siendangi church. Kwa sababu mimi church siendangi, juu mimi sitakangi mtu aniuzie hopes. Naenda kanisa, pastor ananiambia eti wewe chukua Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Ukishachukua hivi sasa utapata mwanamke virgin, utapata gari, utapata nyumba. Alafu tena anaenda faa ananiambia ya kwamba chanzo ya dhambi ni pesa. Alafu yeye analetea bahasha nimwekee dhambi kwa bahasha. Unaona? Ananiambia nimwekee dhambi kwa bahasha. Si ni ujinga, si ujinga? Ni ufala, si ufala? So mimi ile pesa nimepatana kidogo, ile pesa nimepata kidogo, fungu la 10 naleta kwa vijana wenzangu kama nyinyi. Unaona? Ile fungu la 10 yangu, ile fungu la 10 yangu napeleka kwa nini? Kwa sababu iko kijana saa hii iko kijana bibi yake amezaa. Saa hii iko kijana bibi yake amezaa, hana pampers.
Na hao wasichana wa saa hii, hao wasichana wetu wa saa hii hawezi kukupenda deni.
Kweli.
Kama kitambo unamkatia siku ya kwanza anakuja usororaji, anaangalia kama uko na TV na matako na unatalala kwa kitanda gani. Akikuja kwako apate unalala kwa ile kitanda spring na uko na TV uko na matako, kesho ukimpigia simu anaambia wazazi wako wamemkataza zilikuwa kwa relationship, anataka kurudi shule. Unaona? So my friend, tushikane. Na mimi nasema ya kwamba juu Raymond Omolo ako pande ya polisi. Juzi walikuwa wanaandika prisons. Tumenyamaza, wakuchukua watu wetu, tujui watu walichukua. Opiyo Wandayi juzi watu walikuwa wanachukua KEMSA. Hawajatuambia watu wa ghetto wameandika kina nani. Unaona? Hawajatuambia watu ngapi wameandikwa. Unaona? Ayo pia Wandayi anasema ako kwa treasury. Hawajakuja hapo wakatufanyia rambe tujue pesa ngapi amepeleka kwa vijana. So sisi nasema ya kwamba this time round watu wakiandikwa wasituangalie sura. Kuone kubeba bunduki inataka sura gani? Inataka sura yetu, si ndio? Pale KEMSA inataka watu ngapi? So mimi nawaambia mandugu zangu, mimi nasema ya kwamba tukiungana pamoja, tukuwe na mkutano kubwa, tuwaambie huyo Ruto ya kwamba sisi ukitaka tuongee na mambo yako ya sijui nini nini, ama ukitaka Kasonga kae juu ya miti, lazima uempower our vijana or else itakuwa story nyingine, si ndio? Si ndio? But vijana wenzangu, mimi naomba na unyenyekevu, na naomba vijana wenzetu ambao sasa hivi wanazunguka pia kwa kila mtaa wasitumike kuenda kuanza kampeni ya kuendorse watu wengine kwa constituency zingine. Mimi siwezi kuja hapa nianze kupiga mwenje. Mimi hiyo sio kazi yangu. Mimi nakuja niongee story ya vijana wenzangu. Hakuna haja mbunge akulipe huku kuja upige mbunge mwingine kwa constituency yake. Unaona? Ule mtu anakutumia hajakulipa, unakuja unaleta vita kwa vijana wenyewe. Saa hii wewe ongea mambo ya vijana, hii mambo ya kuendosiana, niliona wengine wenzetu wetu wengine walienda huko Mathare kuenda kuendosiana huko eti baba amewatuma. Baba si wazimu. Na kama hao vijana wengine ambao wanasema sijui wako wapi, kama uko kwa broad base, kwa broad base. Kama uko kwa broad base usikuwe 50-50. Hii life unakuwa either wewe ni mbaya ama wewe ni mzuri. So mimi naambia wenzangu, wawache kukuja pande hii unasema huko broad base.
Zote.
Sasa hiyo pesa umebeba kwa mfuko ukienda huko ni ya pesa ya broad base. So wacha kutumia watu, kutumia ni vijana vibaya eti wako support tu deni. My friend, tuinue vijana wenzetu na tusimame na hao, si ndio? Si ndio? So mimi nikikuja constituency yako, mimi sina time na MPC yako, sina time na MP, sina time na governor Sakaja. Mimi nini yangu kubwa ni vijana, vile tutatembea barabara moja na tusaidiane, si ndio? Si ndio? Si ndio? So mimi nawaomba kwa unyenyekevu, ukinikuta mahali popote nikikwambia Gaucho, mimi si leo sina, usinivuruge. Usinivuruge. Mimi hao watu hawajaniandika, na kama mtu yeyote anajua kwamba mimi niko kwa salary ya Broad Base, wanitoe leo ama watoe list yangu vijana wa ghetto wao waone. Mimi sijawekwa mahali popote. Mimi ni ile tu, mimi ni mkora, ni vile ukora imechange. Sasa natumia jina la lazima ni survive. Vijana ria, vijana ra, vijana TV. So mimi hakuna mahali popote, mimi hakuna mtu yeyote ameniandika mahali popote. Mimi kitu nakula jina Raila Odinga vile Wakristo wanakula jina ya yeye, si ndio? Lakini mimi najua ule mtu lazima tumfikie tukikuwa na mkutano moja kubwa, lazima tufikie Raymond Omolo, kwa sababu yeye juzi niliona amepeleka Nissan karibu 3 huko nyumbani, amepeleka nini. Tunataka huyo Raymond Omolo PS wa Interior pia kuja kae na vijana wa Nairobi. Tunataka vijana wa huko wako na Omoina pia hapa wanangoja. Hii mambo ya politicians, hii mambo ya politicians wengi wanatuona kama si watu tukuosha tu gari, sisi hatuwezi oshewa gari, lazima iishe. Eti kila election itawawekea tank na car wash machine. Wewe hebu nikuulize, nani huyu anaweza leta V8 yake hapa na hii sura yako? Nani huyu atoke Lavington alete V yake ndio uoshe? Akileta hapa, wengi wao vijana ria, wengi wao wanapeleka hiyo magari zao kwa petrol station. Akileta hapa, akiona unaosha tayari sana, unafikiri ni kama unang'oa. Unaona, so hawezi leta. So hii mambo ya car wash machine na nini tumechoka nayo. Tunataka sasa tukue kwa sako ya mataa, si ndio?
So mimi nasema hivi, ndugu yangu ya Umoja, kama kijana wenzani wao warembo mlikaa nao, nitakaa nao pale kando na viongozi wenyu, nitakaa nao au comrades wa hapo Umoja, nitapeana 20,000 leo mkule hata kama ni matumbo. Ndio wale vijana wa Kibera au vijana wa Kibera, nitawapea 30,000 tumetoka mbali, mpange nayo. But mimi nawaombea, mimi nawaambia, mimi mtu amefanya nikuwe hai. So leo mjue ya kwamba mimi mtu amefanya nikuwe hai ni msichana wa Raila na Raila Amolo Odinga. Kama si yeye ningesaa kuwa. So mimi nawaombea, mniombee na mimi nawaombea, na tukue na mkutano na tuzidi kukua pamoja, si leo peke yake. Tuzidi, unaweza niita base yenu nikuje tupige story. Vile hivi hiyo kitu situmiangi, lakini naelewa. Ndio. So hii ni 20,000 ya watu wa Umoja. Sawa?
Vijana power! Vijana power! Vijana power! President ni nani?
Hii ni 30,000 kwa vijana wa Kibra. So nasema hivi, hiyo pesa ni ndogo kwa mtu wa Karen na saa zingine ni kubwa kwa watu wetu wa ghetto. Kwa sababu leo unaweza kula chafua ama kata mbili, si ndio? Lakini mimi hiyo pesa si ya politician yote, mimi hiyo ni pesa yangu ambayo naleta sadaka na fungu la kumi kwenyu. Sawa? Sawa. But naomba naomba na naomba msikubali vijana watugawanishe, msikubali politicians watugawanishe. Na mimi naomba wale vijana ambao ni viongozi wasikubali kutumika na politicians wengine kukuja kuhubiri politicians wengine kwa constituency zao. Time itafika, kama unataka kuhubiri, hubiri mambo ya Makelele, hubiri mambo ya Fabo, hubiri mambo ya Jos ama huyu nani, lakini usikubali kuenda kuanza kuchochea constituency zingine kuendorse watu ati baba amesema. Raila Odinga amepita mambo ya kutuma watu kwenda kwa constituency. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awalinde. Wale warembo, nataka wale warembo, hao warembo, wale warembo wamekuja kutoka Kibra wapi?
Sokolika Ndolo.
Ha?
Sokolika Ndolo.
Ha?
Sokolika Ndolo.
Oh, nitakuja. Okay, dakika moja.
Vijana power! Vijana power! Vijana power! Sisi kama vijana tunataka mtu kama Gaucho. Tumeona watu wengi wamekuwa hapa kwa ground, wakishafaidika wameingia kwa serikali wanatoa. Gaucho tangu aingie kwa serikali amekuwa akitembea kwa hizi geto zote, na si hata geto tu. Si mnaona hadi Gaucho anatembea hadi side za Nyanza, Kenya mzima, si ndio? Na pia hawa viongozi wetu wenye wako kwa kiti, hawa masiasa wenye waliingia juzi, tafadhali angalieni vijana. Sisi kama vijana ndio time ya maandamano tuko kwa barabara, si ndio? Tuangaliwe tutoke ghetto, si ndio?
Pale tukaja.
Vijana power! Vijana power!
So mimi nimeenda. Please. Afabo. Mimi naomba nyinyi please, ukiniona kwa rally usitumike kunivuruga. Mimi hakuna pesa ya babanga vijana. Asanteni. Asanteni na Mungu awabariki. Nawapenda sana. Asanteni sana. Ngoja niongee na wale warembo.
Toka mbele, toka mbele wewe.
Na uko na mkia.
Tulieni majaji.
Ningekuwa ile enzi ningekuduka bwana.
Kutafuta mazoea kukazana
Mambo poa, mambo poa. 0705 0705
Siku zote
77 06 28.
kila moja safi.
28.
President
Yeah. 0705 77 66 28 ni hiyo.
Siku zote. Broad-based government.
Mimi au nini, hata kama utawa nini, nawapea ngiri 5, napea watu ngiri 5.
Gaucho
Sawa.
Sawa.
Yeah. Ili hao wanaume wasi, lakini sasa mta wao Kibera mtapanda tu pikipiki mwende mgawane huko.
Wasina nyanya.
mwende.
Watiekre mana e ground ka.
Oh.
Kae maber.
Sawa, si mnajijua. Nani anatumiwa huku?
Ivy. Oh, sawa. 0717.
Ngoja ngoja.
Tulia kwanza.
Atupoka chwado kodi picha yawa.
Warembo, please nyinyi pia mnajaribu kuongea na comrades, wasiingie sana crime.
Si mnajijua.
Eh. Ukete gi mipudhego yawa.
Atulia tu. Koro orni mipudhego kik orni pesa.
Dong mipudhego.
Orni 50 kik orni pesa.
Ah, ng'ato ywak.
Ini pudh mari.
Kila mtu ako na Eh, dong kila mtu winyo ka winyo gi ywak.
Ah, tulia. Ah, acha hiyo. Hiyo ndo hatutaki.
Nimekutumia hiyo, nimekutumia ya kutoa pia.
Ni wa Kibra mnasumbua hapa.
Eh, thank you. That's what I want.
Sawa.
Thank you.
We, endeni huko watu wa Kibra.
Ah, twende hivyo.
Endeni huko watu wa Kibra.
Twende hivyo.
Watu wa Kibra waende huko.
Naongea Kiswahili.
Sija hata mimi sijapanga.
Hata ni mzuri unasema mtu.
Eh,
Mai Chiobe, Chiobe.
si Ah, nawekea tu hiyo. Eh, yeah. Nikirudi huja ananipigia nikirudi tu hiyo wiki Wednesday.
Sawa mtu wa Yobe. Ah, songea Gaucho. Kidogo tu. Kidogo. Wacha tu wajihesabu.
Your president, ghetto president ni mjamo. Gaucho siku zote.
Wakati ndo wale ndo zile mapikipiki. Hata kaka shuka na hapa chini. Simame hapo juu
Pale juu alafu
watu washuke.
Wewe watu washuke, watu washuke.
Nyati, wakati nyati.
Huyo kando yako Motinya. Huyo ndio ule nyati unasikianga.
Munyama.
Huyo ndio nyati unasikianga. Huyo ndio mtokanga kwa maji.
Sasa tukuje hii side, kuja hii side.
Sasa hapo naye sasa
Kuja hii side ya chini. Apande pale juu. Tulizaa chini bado.
Wewe kuja chini tafadhali.
Wewe kuja chini wewe.
Kiongozi ndo anakaa huko juu.
Ni ya 90.
Coaches Adwera.
Super President Gaucho. Mtu anakaa mbele anatoka mbele.
Toka mbele, nambari ni
Vijana wa Nairobi, hapa kuna cha East ama West. Vijana ni wa Nairobi.
Adwera. Adwera.
Yeah. We, kuja mzee wa Nduthi. Oya. Gaucho ito gina. Picha kutoka.
Bena.
Oh, sawa.
Kuja.